Watu wa, asikutaka watu wa Mungu wavuke ng'ambo ile. Leo nimeletea mtu ripoti hapa. Najua hawataki uvuke ng'ambo ile, najua hawataki uvuke to your next level, hawataki uvuke to your next glory, lakini Yesu kama ako nawe, kama Yesu atanyosha mkono, wapende wasipende, lazima uvuke ng'ambo ile. Biblia inasema dhoruba zikawa mingi, mawimbi yakawa mengi, lakini Yesu akaitwa na Petro, akauliza Yesu, tunaangamia ukiona. Yesu akainuka, akanyoshia dhoruba mkono, akawaambia na akanena na dhoruba. Yesu leo anaweza nena na kansa, naomba ainyoshe mkono wake, mkono uliotukuka, mkono ulio na uweza, mkono ulio na mamlaka. Yesu akanyoshia dhoruba na mawimbi, na maandiko inasema kukawa shwari. Leo naongea na mtu wako hapa, maisha yako naona ikibadilika, kutakuwa shwari. Saa hii wamekukatia appetite, saa hii wamekutisha, saa hii wamekuthreaten, but I am here to tell you, we serve a mighty God. Mkono wake ni mkono usiyeshindwa. Utakaponyooshwa, bahari itatulia, madini yatatulia, kansa itatulia, laana zitatulia, wachawi watatulia, waachane na wewe, wataambiwa leave him alone, leave my daughter alone, leave her alone.
Bwana wa majeshi, uguzo wako Baba unatosha. Niguze tena Bwana wa majeshi, uguzo wako Baba wanitosha.